Bonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, kwani hii ni sehemu sahihi ya kujipatia update na habari mbalimbali. Mbele yako kuna brother ambaye ni dereva bodaboda, lakini kuna kisa na mkasa ambacho anataka kushare na wewe. Kwa hiyo kupitia tukio lake ambalo limetokea, maybe unaweza kujifunza chochote. Brother, habari yako?
Salama.
Brother, vipi? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Nyoni.
Brother Ibrahimu, vipi kazi yako umeanza lini?
Kazi yangu kwa saizi naweza nikasema kama na miaka 2 hivi.
Na vipi labda changamoto zipi ambazo labda unapitia kupitia kazi yako?
Changamoto ni nyingi, tunakutana na changamoto za hapa na pale, kama hivyo siku hizi tunavyojua tena hali ya hewa ilivyochafuka huku duniani, mafuta kupanda bei, lakini ndio changamoto tu ndogo ndogo, abiria nao tunakoma koma nao hivyo hivyo, ingawa huyu anasema hiki, huyu anasema kile. Akija mteja pia anahitaji tumpunguzie, mwingine saizi unafika umbali mrefu afu pia anataka umpunguzie, na unavyojua tena hali ya mafuta ilivyo kubwa, basi inakuwa kidogo ni shida, ndugu mtangazaji.
Sawa. Na labda kwamba toka umeanza labda kuna manufaa yote umeyapata au kwamba kwa sababu una muda mrefu kidogo na kazi yako na una uzoefu.
Kidogo manufaa nayapata na faida, naweza kusema kwamba Mungu anajalia mpaka saizi nimeweza kujenga nyumba yangu hapo, vyumba viwili hapo Mbagala hapo sio mbali.
Umejenga nyumba vyumba viwili kupitia kazi hii.
Kazi ya bodaboda ambayo wengi wanaona kama ni kazi ya kiuni na wazazi wengine wa kiutu uzima wakiamini kwamba kazi ni mbaya, lakini ndio hivyo imekuwa ikiniingizia kipato, nashukuru, nakula, naishi na nimepata kujenga vyumba viwili hapo sio mbali.
Lakini sasa kuna changamoto nyingine ambayo imetokea ni kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la vibaka ambao wamekuwa wakitumia bodaboda. Labda wewe unasemaje? Kwa sababu mmoja wa mwanga ni mimi kwamba kuna bodaboda ambao wanafanya mida ya usiku kukwapua watu kutumia bodaboda. Labda unazungumzaje?
Kweli kwa hao ndo ambao sasa wanatuharibia hii kazi na kuonekana kwamba hii kazi ni ya kiuni, lakini ukiangalia hao ni vijana tu wanaojitokeza wa hapa na pale, lakini sisi ambao tupo serious na kazi hii hatuwezi tukafanya kabisa kitu kama hicho, kwamba tunajua kabisa kazi hii ndio inatufanya tule, kazi hii ndio inatufanya sisi tuishi hapa mjini. Kwa hiyo kwa hao vijana ambao wanaendelea kufanya huo vibaka au vibaka mbalimbali, tumeona kadi vile serikali inazidi kupambana nao, na nahisi kwa hapa mkoani kwetu saizi nani issue imepungua. Hakuna mtu ambaye saizi analalamika kuhusu kazi ya bodaboda kwamba nimekwapuliwa au nimefanyaje. Hiyo haipo kabisa.
Na issue ya bodaboda kwamba mnakuwa yani hela zenu mara nyingi mnahonga sana hiyo.
Hiyo ni changamoto katika maisha, na unapojua si ni vijana. Lazima vitu kama hivyo uwe kidogo na vitumia, lakini kwenye kuonga ni kila mtu na mawazo yake na kila mtu na malengo yake. Mimi na malengo yangu hapa, kijana mwenzangu na malengo yake hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikajitatua, hata mimi siongi, ila kuonga ni juhudi ya mtu.
Na labda mnafanyaje fanyaje ili kupambana na matatizo ambayo yanatokea ya hususan ya wizi, kwa sababu wanachafulia kazi yenu. Labda mnapambana vipi ili kutoa matatizo kama hayo?
Pale mwizi ambapo anakuwa amekamatwa, labda ndo bodaboda mwenzetu, na sisi tunamshughulikia kama ipasavyo. Kama ni jela ataenda, na kama kipigo kipata lazima akipate, aipate ipasavyo, ili iwe funzo kwa watu wengine na hao vijana wengine walimbukeni ambao wanataka waharibu hii kazi yetu ambayo sisi imekuwa ikituingizia kipato, tunasomesha wadogo zetu pamoja na watoto zetu.
Sawa, hayo yote ni 9 10. Kuna tukio ambalo umesema kwamba ulitaka kushare, yani kuna mkasa ambao ulikupitia kazi yako kwamba ulitaka kushare na watazamaji wanaokutazama, ni nini iko ambacho labda kilikukuta na ukaona kwamba hakipo katika mazingira ya kawaida?
Kitu ambacho niwahi kukutana nacho ambacho kilinitisha, nimewahi kwamba kumpakia dada huyo, ilikuwa ni usiku kidogo, ilikuwa kama ni mida ya saa 4 hivi. Kuna babu mmoja hivi nimepita pale nikaitwa, "Oi kaka boda," ilikuwa iko pembeni kidogo na ipo sehemu imejificha ile babu. Kwa hiyo nilipokuwa nimeenda pale niliitwa na huyo dada. Dada alikuwa ni mweupe kidogo, mweupe mweupe vizuri tu, anang'aa vizuri. Akawa anahitaji kwamba nimpeleke sehemu moja hivi iko mbali kidogo, kama umbali wa kilomita 1.5 hivi. Na hiyo eneo wakati tunaenda kwamba hiyo eneo kwa kuwa mimi mwenyewe ni mwenyeji wa hilo eneo, kwamba kuna uelekeo wake ni kuna sehemu ya maziko, yani makaburini. Basi mimi sikuona kwamba ni tatizo kwa sababu ndo kazi yangu.
Ulishawahi pata mteja wa design hiyo na akampeleka mazingira hayo?
Wateja kama hao wanapatikana, ila ni wachache, ni watu tu wa kawaida ambao tunajua hii ndo kazi yetu, kwa hiyo tunapita tu tunafanya vitu kama hivyo. Lakini yule ilikuwa ndo mara ya kwanza kupitiliza umbali mrefu wa kilomita 2 na ambalo ni eneo liko mbali kidogo.
Na baada ya kufika labda nini ambacho kilitokea baada ya kwamba umempata hivyo mkaanza safari nini? Alikulipa keshi au alikwambia atakulipa akifika?
Kwanza alinilipa keshi, na tumezoea kwamba abiria siku zote huwa hawalipi keshi, lakini dada yule alinilipa keshi pale pale, alitoa hela yangu ilikuwa kama 50,000 na 59,000 ndo alinipa keshi kabisa. Alinigia hela yangu akasema, kaka, yeye nakuomba bila hata punguzo, kwamba labda aombe punguzo, hapana. Alisema shika hiyo hela yako keshi, na mimi nikampakia.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo labda ukihisi labda ni mtego wa jambazi.
Kwa kuwa umbali ulikuwa ni mrefu, na mimi nikajua ni hali tu ya kawaida, labda dada, na kulingana na muda wenyewe, kumbuka ni saa 4 ya usiku ambayo ilikuwa ni muda umeenda sana. Kwa hiyo kwa hela ile ilikuwa ni kawaida, mimi sikushtuka wala nini, na ninayempakia ni mtoto wa kike. Angekuwa wa kiume kidogo pale ningeogopa, lakini alikuwa ni mtoto wa kike.
Kwa baada ya kumchukua sasa lile eneo ambalo unamchukua na kumpeleka eneo anataka, nini kikatokea?
Aha, hapo mimi ndo nimemchukua zangu, nimeshampakia kwenye bodaboda, tupo freshi, lakini hali iliyokuwa inanishangaza kwamba manukato aliyokuwa amepaka yule dada, kwamba marashi yalikuwa ni ya maajabu, yani sijawahi kuyasikia sehemu nyingine. Ila ni pia manukato yale ambayo alikuwa ananukia, muda mwingine anaanza kutoa harufu ya yale manukato, mtangazaji, kama perfume nazijua za maiti ndo ambazo alikuwa anazitoa.
Pafumbi za maiti zipoje?
Yaani ni perfume fulani zinaumiza sana pua, yaani unajua kabisa hii hapa ni perfume ambayo imepuliziwa maiti, kwamba tofauti na hizi perfume zingine, kwa inaumiza sana. Tena muda mwingine ina change, yani unaona kabisa hali inatokea ubaridi, yaani unajikuta upo kwenye bodaboda, lakini muda mwingine unajikuta kwamba siendeshi bodaboda, ninachokiendesha sio chombo bodaboda, kimebadilika ghafla, nimepanda kiumbe cha maajabu kabisa, ambao issue ilinifanya niwe labda tu ni mawenge yangu, lakini kumbe kilichokuja kunitokea mbeleni ni balaa, ni balaa zito.
Kwa hiyo wakati ukiwa katika hali hiyo labda ulikuwa unafikiria nini au ulikuwa unawaza nini kichwani kwako?
Hapo mimi nikajua tu, unajua ni kuendesha tu yale mawingi, labda ni usiku, lakini labda ni mawazo tu ya hapa na pale kidogo, afu mchana nilikuwa nini nimejiboost. Kwa hiyo nikawa najua kabisa kwa kuwa mchana kujiboost, si unajua si vijana na kazi huwezi ukaji hivi hivi kidogo, lazima uboost kidogo ili maisha yaendelee.
Umejibusti nini?
Napiga kamnyweso, namaanisha pombe kidogo.
Kwa ulipiga kidogo pombe, kwa ulikuwa pombe au ulikuwa ni mawenge ya pombe kwamba hakuna kitu kama hicho ulichokuwa unakiona?
Yaani kwa muda ule nilikuwa pombe zishaisha fresh, lakini sasa kilichokuwa kinaendelea ndio kwamba nikuja kugundua baadaye kwamba nililokuwa nimepakia sio mtu bali ni jini.
Sasa baada ya kwamba umemchukua kwamba mlifika mbali kwamba ukagundua hivyo au ukiwa pale pale ndo uligundua kama ulichopakia sio kiumbe cha kawaida?
Tulipofika pale, kwa sababu ile njia ipo njia ya makaburini, na tulipofika lile eneo la makanyagio ndo akasema nahitaji unishushe hapa. Nikamwambia nikushushe wapi? Akasema hapa. Nikamwambia sasa mbona hili ni eneo la makaburi, inakuwaje nikushushie sehemu kama hivi? Akasema hivi, mimi nahitaji bwana unishushie eneo hili kwa sababu hapa mimi ndo nyumbani. Nikamwambia ni nyumbani kivipi? Akaniambia ili mimi eneo ndo ambako nimezaliwa na wazazi wangu wanakaa hapa. Pale pale wakati kashuka kwenye bodaboda akachange, yani alikuwa amevaa mavazi meusi alafu na miwani alikuwa amepiga rangi nyekundu. Pale pale alibadilika mavazi yake, aligeuka ya rangi nyekundu, alafu miwani akawa amepiga design nyeupe pale pale. Alafu kichwani alikuwa amepiga kama wigi fulani, akatokea ana nywele za kawaida ambazo hizo nywele zilikuwa za kipilipili, jambo ambalo lilinishangaza kwa muda ule, ambapo nilishtuka kidogo na mawenge alinishika kwanza, niliachia bodaboda ikatoa chini, alafu nikajivuta. Akasema kwanza usiniogope. Ile nimejivuta, yeye nimemwacha umbali mrefu. Ghafla nikashangaa tayari kashanishika mgongoni, mara kanishika mkono, haya naomba tuelekee tunakokaa mimi.
Kwa sasa baada ya kukushika labda wewe ulikuwa unapiga kelele au wakati mazingira haya yanatokea kwamba ulikuwa unapiga kelele au ulikuwa unafanya nini?
Mimi hapo nilikuwa tu namwambia bwana dada, naomba mimi uniachie, naomba mimi na wadogo zangu nitaishije mimi, wadogo zangu nitawaacha vipi? Akaniambia hapana, mimi mwenyewe nimekupenda na nimekuwa nikikufuatilia toka muda katika eneo lako unalofanya kazi ya bodaboda, nimegundua kwamba wewe hapa damu yangu na yako zinaendana. Kwa hiyo kwanza mimi nahitaji watoto kutoka kwako. Kwa hiyo mimi mwenyewe sasa hali ile ambaye ilizidi kuniumiza,
Kabonyeza ya kurekodi nini nimezima.
ambapo ilinichanganya kidogo akili kwamba sasa anasemaje atataka azae na mimi wakati yeye ni jini.
Ehe, kwa hiyo baada ya hapo
Baada hapo sasa nikawa najiuliza kwamba dada, utataka uzae na mimi kivipi wakati wewe ni jini? Kidogo ule uoga ukawa umenitoka. Akaniambia mimi nataka nizae na wewe, mimi nipo tayari kwa lolote, nitakupa chochote. Kwanza hata kazi ya bodaboda nitaiacha, nitakununulia gari,
Hiyo wewe haikuonyeshi usoni.
utakuwa unafanya Kazi nyingine, sio hii kazi tena ya bodaboda. Kidogo hapo nilishikwa na mawenge, lakini baadaye nilimwambia bwana, mimi naomba uniache, sitaki kabisa issue hii, sitaki tuende wote makaburini. Akaniambia hapana, hapa ndio nyumbani na leo umefika. Kiukweli bwana, ndugu mtangazaji, niliumia sana kwa siku ile, kwa maana nilipiga magoti, yani sijampigia goti mtoto wa kike, lakini kwa siku ile itakiwa nipige goti kwa sababu yani kwanza alivyokuwa anaonekana, mara ghafla nikaona kama ana harufu za damu zinaanza kumtoka mdomoni. Sasa nikamwambia dada, angalia kwanza unatoa harufu ya damu, na ukicheki hapa mdomoni kwako unaona tayari kuna damu zinatoka, alafu unaniambia mimi niwe mpenzi wako. Hilo swala haliwezekani.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo labda kumkataa yeye, labda nini ambacho kilitokea sasa?
Kilichokuwa kimetokea kwamba baada ya kupiga pale nalia sasa, najaribu labda bodaboda wenzangu watapita kwa usiku huo, hakuna hata bodaboda, na sijajua labda ni alikuwa ni macho tu hayaoni kwamba bodaboda zilikuwa zinapita, maana ile njia magari muda wote huwa yanapita, ni muda wote njia ile magari yanapishana, bodaboda anaenda, bajaji hizi. Lakini sasa nikawa najiuliza kwa siku ile bajaji haipiti wala nini, na nilihisi tayari nilikuwa nimeshaenda eneo la makaburi, lakini ghafla nijikuta tayari tumeshafika eneo la kaburi. Yani ukitoka pale kutoka barabara kuu hadi makaburini sio umbali mrefu sana. Nikashtuka ghafla tupo tayari kwenye kaburi. Juu ya kaburi, kaburi ilikuwa ni la rangi jeupe, limepigwa marumaru nyeupe. Akanambia kaa hapa, ukisikiliza nachotaka nitakuachia, usiposikiliza sikuachi. Basi ikabidi pale nimsikilize, nilimsikiliza pia, nikamwambia he, niambie sasa. Ndo akaniambia je, umekubali kuwa na mimi? Kama utakubali kuwa na mimi ndo nitakuacha urudi leo nyumbani. Nikamwambia sawa, kuanzia saa hizi mimi nimekubali. Akaniambia kwa hiyo utakubali kuzaa na mimi? Nikamwambia ndio. Akaniambia lakini ukumbuke kwamba utakapokubali kuzaa na mimi utakuwa tajiri mkubwa, na hakikisha kabisa nitahakikisha kazi hii ya bodaboda unaiacha. Nikamwambia sawa, hamna shida. Mimi naomba tu kama inawezekana kwa leo niache, alafu kesho tutazidi kuongea. Basi kesho yake ilivyofika, nashukuru kwa usiku ule hakutokea. Kwanza siku hiyo nililala kutwa zima, kesho yake sijafanya kabisa kazi ya bodaboda. Yaani siku hiyo nililala tu kwanza, naona mawingi mawingi kulingana na ile hali ya jana aliyokuwa amenicheka. Kwa sababu kutoka pale kaburini hadi kurudi kwenye bodaboda nijikuta tu mara ghafla nipo kwenye bodaboda yangu tena, nimerudi nimeshikilia chuma, nikachukua zangu boda, nikageuka zangu tena kijiweni.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo kwamba umeshaachana naye, hakukutokea tena au ilikuwaje?
Kwa nilikaa mpaka siku 4 5 hajatokea, na nashukuru mpaka hizi siku 2 nimekaa bado hajatokea, ila siombee atokee, maana akitokea hapa sijajua nini kitatokea, maana mimi sitaki tena kuzaa na siwezi kuzaa na jini hata siku.
Kwani ni muda gani toka limetokea hilo tukio?
Sasa kama wiki moja hivi.
Wiki moja. Kwa hiyo labda ulimshirikisha mtu yoyote labda?
Washikaji kijiweni niwashirikisha, lakini washikaji pia walianza kunicheka kwamba mwanangu wewe unayumba, haiwezekani kwamba ukatae fursa kama hiyo. Wewe unakubali kweli tuendelee kila siku kula mafuta na baridi ili nikupige? Kwa nini usingekubalia tu hiyo jini? Nikaambia wadau, nyie hamwezi jua hilo jini lina maana gani, pengine mimi nataka liniue. Washikaji wengine wakaniambia, wewe mwanangu vipi? Kwa mfano kuna mshikaji wangu anaitwa Steve akaniambia wewe vipi? Hebu achana hizo mishe, wewe chukua hiyo hela. Wewe umkubalie huyo mtoto uwe tajiri. Wewe unadhani? Akaniambia kwani huyu mshikaji wangu Steve sasa akaniambia wewe unadhani matajiri wote wana pesa za halali? Wengine wamejiongeza kama hivyo, waliwahi kutana na jini, ndio maana wanakuta kuna matajiri wakubwa. Kwa na wewe mdogo wangu ukitaka upige hapa bingo, hakikisha kabisa kwamba nini? Unamkubalia huyo jini. Lakini nikiwaza muda mwingine fresh, lakini nikiwaza muda mwingine da, mapenzi ya jini mimi siyawezi kabisa.
Kwa hiyo saizi mpaka saizi umechukua uamuzi gani? Kama akichukua fresh au akija fresh au akija inakuwaje?
Hapo kikweli nitaangalia sasa, kwa sababu kumbuka ndugu mtangazaji, ni hela, tatizo ni hela. Kama akija kwa saizi naweza nikakubali tu yaishi.
Kwa hiyo utakubali tu fresh uwe tajiri.
Ila kulingana na kazi inayofanya nitaangalia, naweza nikakubali au nikatae. Sasa atakapofika hapo hapo ndo tutakubaliana naye.
Kwa hiyo mpaka saizi bado hajakutokea wala hujaona maluelue yoyote.
Kwa saizi sijaona maluelue yoyote toka jana leo, mambo ni shwari tu kama hivyo, unaona nimerudi tena kazini.
Toka. Okay guys, kama ulivyomsikia brother yetu hapa ametusimulia kisa na mkasa ambacho kimemkuta. Pia unaweza kumshauri ukadrop comment.